Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nipende kukaribisha tena mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia katika matangazo haya ya mikutano ya Wito wenye Baraka ambayo yanarushwa moja kwa moja kutoka mjini Njombe. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Anthony.
Anthony Miago.
Bila shaka kuna utaratibu wa siku ya leo.
Naam, utaratibu wa siku ya leo, kwanza tutaanza na somo ambalo linasema Anguko la Babeli sehemu ya 6, lakini tutasindikizwa na kwaya ya shule ya msingi ambao wao watakuja na wimbo wa kitabu. Baada ya wao kuhudumu, watafuatiwa na kwaya ya kanisa kwa ajili ya ufunguzi. Punde tu watakapomaliza tutapata kuendelea na somo, lakini kabla ya yote tupate kumkaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya ombi ambaye kwa leo nadhani ni Pastor Kadogosa.
Bila shaka nami nitakwenda kuhitimisha muda huu wa ufunguzi kwa kusoma meseji chache ambazo wewe mtazamaji umepata kututumia. Huyu hajaandika jina lakini anasema nabarikiwa sana na neno la Mungu. Na Margaret Simon kutoka Dar es Salaam yeye anasema nabarikiwa sana na neno la leo. Grayson Kitambala anasema nipo Londokazi Rukwa, anasema nabarikiwa sana. Kwa muda huu nadhani tumkaribishe Pastor Kadogosa kwa ajili ya ombi.
Naam, Pastor Kadogosa, karibu.
Tuombe. Tusimame tuombe. Basi tufumbe macho tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni. Tunashukuru kuendelea kutujalia uhai sisi binadamu. Tazama masaa kama haya tena tunakuja mbele zako kwa ajili ya ujumbe huu. Mtumishi wako ameanza kusimama tena kwa ajili ya ujumbe wa malaika wa saba, ili wafikie wana na binti za Mungu katika Tanzania hii, Afrika Mashariki na sehemu zote ambako tunasikika. Baba yula ambaye anatusikiliza akaweze kujifunza na kuelewa na kujiandaa, maana wito huu unatuandaa, maana mfalme wa amani yu karibu na anakuja kama moto unavyosema. Sikia maombi yetu na tunaomba kuwe na amani na utulivu. Na tunaomba haya yote katika jina lako Bwana Yesu Kristo, amina.
Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrim, be joyful and sing. Jesus is coming again. Coming again, coming again. Jesus is coming again. Echo it hilltops, proclaim it plains. Jesus is coming again. Coming in glory, the Lamb that was slain. Jesus is coming again. Coming again, coming again. Jesus is coming again.
Sikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, na wakaribisheni sana. Tunasikia kila mahala wakituletea jumbe mbalimbali, message. Mungu awabariki sana. Huko Mwanza, Kigoma, Shinyanga, Mtwara, Lindi, kwa kweli tunapokea Tunapokea message zenu. Hatutaweza kuzisoma zote kwa sababu ni nyingi mno mno sana, lakini pia kuna maswali ambapo tutapata nafasi ya kuyajibu maswali hayo. Mungu awabariki sana. Endeleeni kufuatilia vipindi vyetu, vipindi ambavyo vinakuletea mbaraka mkubwa katika maisha yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni sana. Tuna somo zuri sana ambalo tunaendelea nalo linalosema anguko la Babeli. Tumekuwa na vipindi kadha wa kadha kwa sababu ya upana wake. Somo hili ni pana sana, na ndiyo maana tumechukua muda mrefu ili kila Mtanzania, kila mtu anayetusikiliza aweze kuelewa bayana na aweze kuchukua hatua kutokana na yale anayoyasikia, kwa sababu ni somo linalohusu maisha yetu, hatima ya maisha yetu, kujua hasa Mungu ambaye ameweka neno lake ambalo linafunuliwa kwetu ili tuweze kutambua hila za shetani kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe ninawakaribisheni sana sana sana. Tuendelee na somo hili ambalo ni anguko la Babeli. Tulikuwa na somo zuri juu ya kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 17 pale tuliona mwanamke. Mwanamke, Biblia inamtaja kama mwanamke kahaba ambaye amekaa juu ya mnyama mwekundu. Mnyama mwekundu. Na ana jina la siri. Kitabu cha Ufunuo 17. Jamani, nasema haya yanayotoka kwenye Biblia. Ufunuo 17, mnyama ambaye amekalia, mwanamke ambaye amekalia mnyama mwekundu mwenye vichwa 10 na pembe 7. Sasa ukiangalia somo hili ambalo ndugu yangu mpendwa, unaweza masikio yakawashwa. Kwa nini Biblia inatumia maneno magumu kiasi hicho? Anaposema jina la huyo mwanamke Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa kwa nini anasema Babeli? Tuliona chimbuko la Babeli. Tuliona chimbuko la Babeli kwa sababu Babeli lilikuwa ni taifa au mji ambao ulikuwa na tabia ya kuabudu miungu mingine. Lilikuwa ni mji ambao ulikuwa unaabudu masanamu. Ni mji ambao ulikuwa unafanya ibada za jua. Ibada za jua. Sasa tabia zake zote za kutokumcha Mungu na kutokufuata sheria zake na amri zake amezihamisha, kwa sababu mtendaji mkuu ni Shetani, ambayo Biblia inamtaja kama joka. Kumbukeni katika kitabu kile cha Ufunuo 16 kuanzia pale mstari wa 15 na kuendelea, anaelezea kwamba roho tatu zinazofanana na vyura zikitoka katika ule mto Frati uliokaushwa, ambao mto Frati uko katika Babeli. Na roho hizi tatu, moja ni joka, la pili ni mnyama, watatu ni nabii wa uongo. Hawa wote wanafanya kazi moja, kuendea Ulimwenguni kushindana na Mungu. Watashindanaje na Mungu? Ni pale wanapokwenda kinyume cha sheria zake na amri zake Mungu, hasa zile alizoziandika kwa mkono wake. Wapendwa watazamaji wangu, fuatana pamoja nami. Sasa kutokana na hali hiyo, huyu joka ambaye ndiye mtendaji mkuu anasukuma sera zake, anasukuma mambo yake, anasukuma udanganyifu wake kwa mnyama ambao ni utawala. Na kama mnavyofuatilia ni utawala wa Roma ambao tulijifunza huko nyuma, tawala kuu zilizotawala dunia. Utawala wa kwanza Babeli, utawala wa pili Umedi na Uajemi, utawala wa tatu Uyunani, utawala wa nne Roma. Roma ndiyo iliyohusika kubadili sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu iliyoathirika ni Sabato yake Mungu. Walibadilisha mwaka 321. Sasa utawala huu, mfumo huu wa Babeli umeingia sasa katika mfumo wa dini. Umeingia katika mfumo wa dini ili kuhakikisha kwamba neno la Mungu linakanyagwa chini, ili kuhakikisha sheria za Mungu zinapanguliwa ovyo ovyo. Na niliwaambia huu mfumo si kidogo, ni mfumo mkubwa sana ambao umesambaa. Joka kama joka yuko kazini, shetani kama shetani yuko kazini, mnyama kama mnyama, yani utawala wa Roma uko kazini, na wenyewe unafanya kazi kuhakikisha unapokea maagizo toka kwa joka, yani shetani, na kutekeleza. Nabii wa uongo na yeye kupiga debe kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo adui ameyaleta katika dunia hii, kupoteza sheria za Mungu na amri za Mungu, basi yeye asambaze kwa watu mbalimbali duniani. Huyo ndio nabii wa uongo. Huyo ndio nabii wa uongo ambaye anazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 16. Ufunuo 16. Sasa angalia, ndio maana Biblia inakuja katika kitabu cha Ufunuo 17 anaposema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Yaani huyu mwanamke amezini na wafalme, yani ameridhiana na mnyama, ameridhiana na watawala wa nchi ambao wametengua sheria ya Mungu. Ndio kuzini huko, ndio kuzini huko, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Huyo mnyama amejaa majina ya makufuru. Kumbuka huyo mnyama ni mwekundu sana, amejaa majina ya makufuru kama unavyoona picha, na nitakuonyesha hapa jinsi gani huyo mnyama alivyo. Anasema kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Majina ya makufuru maana yake ni kuchukua wadhifa wa Mungu na kuweka uwe wako. Kuchukua wadhifa wa Mungu kuweka wako. Niliwaambia siku moja nikisema, kwa mfano mimi wote mnanifahamu, Mwinjilisti Chikwanda. Mwinjilisti Chikwanda. Lakini leo hii baada ya siku nikabadilika, nikasema mimi mniite Mungu. Mniite Mungu. Mungu Chikwanda. Jamani, si kufuru hiyo? Nikijiita mimi Mungu Chikwanda ni kufuru. Na Mungu ana majina mengi. Anajiita Baba Mtakatifu. Mungu wetu anaitwa Baba Mtakatifu. Kumbe mimi mwenyewe nikijiita Baba Mtakatifu ni kufuru. Mwanadamu yoyote anayejiita Baba Mtakatifu ni kufuru. Ndugu zangu wapendwa, muelewe hivyo.
Sasa ukimwona mwanadamu anajiita Baba Mtakatifu, anamkufuru Mungu, hata kama ana nafasi kubwa ya uinjilisti, ana nafasi kubwa ya uchungaji, lakini kamwe mwanadamu aliye mwenye dhambi, mkosefu, mwanadamu ambaye anakufa, mwanadamu ambaye ana hasira na chuki na choyo. Unajua sisi wanadamu tumeanzia wachoyo toka watoto. Katoto unakapa mkate, ukikaomba nipe, hata sitaki. Ni kwa sababu ya binadamu, lakini si Mungu. Mungu mruzuku wa viumbe vyote. Haleluya! Mungu mruzuku wa viumbe vyote. Ndio maana anaitwa mtakatifu, Baba Mtakatifu. Lakini tukijiita sisi kama wanadamu kwamba sisi ni Mungu ni kufuru. Tukijiita sisi Baba Mtakatifu ni kufuru. Tukijiita sisi ni waumbaji ni kufuru. Haleluya! Haleluya! Sasa ndio maana maneno haya yasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake. Manake machukizo ni tabia yake ya kuvunja maagizo ya Mungu na sheria yake Mungu. Huyu mwanamke na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Wapendwa wasikilizaji wangu, ni maneno mazito katika Biblia. Lakini pamoja na hayo, Mungu wetu mwenye upendo anatufunulia sisi wanadamu kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Hili neno linalopatikana hapa katika Biblia au maandiko yoyote yaliyomo katika Biblia ni kwa sababu ya upendo wake mkuu wa Mungu, kwamba sisi wanadamu tusije tukapotea, bali tukaokolewe. Sasa Mungu anatufunulia hila za shetani anazozifanya. Sasa sisi wanadamu, inawezekana mimi kama mwinjilisti nikatumiwa na shetani, Mungu akanifunua katika Biblia. Ni wakati wa kushukuru sana, kusema Bwana asifiwe, umenifunulia, mimi sikujua. Mimi sikujua. Kwa mfano labda mtego umetegwa mahala, mtu akaja kuambia, bwana, ukipita njia hii pale kuna mtego, kuna jamaa unapita wewe njia hii, hapo kuna mtu ametega mtego, anawinda swala. Anawinda swala. Sasa ule mtego ukipita pale utakutega wewe, utakukamata wewe mwenye shingo. Sasa mtu akikwambia hivyo unasema asante sana sasa. Tena ndio nilikuwa napita hivi na jembe langu kwenda shambani. Ninge nani? Mtu anakuambia hapa bwana kuna shimo, usione pako hivi, tembea vizuri mahali hapa, kwa sababu ukitembea watu walichimba kisima hapa, sasa kile kisima bado hawajafunika. Sasa wewe pita huku, ukipita hapo utatumbukia. Unashukuru mtu anapokuambia habari hizo kwamba asante sana bwana. Tena nilikuwa nimepita na sikuwa na tochi, ningetumbukia huko. Watu wengi wametumbukia mashimoni kwa sababu hawana mawasiliano, hawana habari. Sasa ndivyo ilivyo upendo wa Mungu mkubwa ambao ametufunulia mambo makubwa kupitia Biblia. Haleluya! Haleluya! Na utaona kwamba mambo hayo ni ya kweli na ya haki tu. Unajua Mungu anataka kutuokoa, anataka kutuokoa sisi na maaskofu wetu, anataka kutuokoa sisi na wachungaji wetu. Mungu anataka kutuokoa sisi na wainjilisti wetu, kwa sababu shetani hana mipaka. Anakwenda kwa askofu, anakwenda kwa mchungaji, anakwenda kwa mwinjilisti, anakwenda kwa muumini unayemwamini sana, anakwenda kwa wote ili kuangamiza watu. Kumbe yeye hana mipaka. Kumbe ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, ni vema sana kwamba Mungu ametupatia maneno haya yatusaidie. Anaposema kahaba, si kwamba ni tusi kwako, bali ni wokovu kwako. Haleluya!
Haleluya! Ni wokovu kwako. Bwana asifiwe sana. Anasema nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kubwa. Unajua kanisa lilipokuwa likipita lilifanya maangamizi sana. Watu waliokuwa wakipinga wanapinga mabadiliko. Sheria za Mungu zilipokuwa zinatanguliwa, watu waliuawa, walipelekwa mahakamani, watu wakachinjwa, wakauawa. Enzi za nyuma, soma historia ya kanisa. Kanisa limepita katika mapambano, ndugu zangu wapendwa. Watu waliotetea neno la Mungu walikamatwa, walifanyiwa mambo mabaya sana, hata kuuawa. Hiyo ndio historia ya kanisa ilivyopita. Unaona? Anasema kisha akaniambia, ndio maana anasema huyu mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu, kwa sababu ya matendo yake ya kupambana na wale ambao wamesimama vizuri kutetea neno la Mungu. Anasema kisha kaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na zile pembe 10 ulizoziona za huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Haya maneno yalishatimia kipindi kile cha mwaka 1500 wakati Martin Luther aliyekuwa Mjerumani alipoasi toka kwenye kanisa ambalo linafundisha mafundisho yasiyoendana na Biblia. Na ndio maana nchi nyingi za Uingereza na yenyewe ikatafuta dini yake ya kuongoza. Unajua dini zilichipuka, Anglican ilichipuka, Lutheran ikachipuka, na madini mengi mengi yakachipuka ambayo yalibanduka toka katika kanisa ambalo lilikuwa limeanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Angalia, naomba hapa hapo hiyo 18 isimame. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji. Kumbe Biblia inazungumza mwanamke katika Efeso tulisoma, Efeso tulisoma asubuhi. Efeso 5 mstari wa 22 na kuendelea. Mwanamke ni kanisa, inafananishwa kama kanisa. Kumbe kanisa linaweza kuwa kanisa la Mungu au kanisa lilioasi, liliomwasi Mungu. Mume wetu ni Mungu, ni Yesu. Kanisa likahesabiwa kama mwanamke. Sasa kanisa linapoasi maagizo ya Mungu, sheria za Mungu, linageuka kuwa kahaba. Linafananishwa na mwanamke aliyemwacha mume wake akatembea na wanaume wengine. Akatembea na wanaume wengine. Jamani, mimi mke wangu nampenda sana. Nampenda sana. Haleluya! Haleluya! Sasa mwanamke huyu jamani akanigeuka mwenzenu. Akanigeuka. Akatafuta kama mwanaume kengine. Akatafuta kama mwanaume kengine. Huo wivu utakuwaje jamani? Kwa sababu Mungu ametuumba tunakuwa na wivu jamani. Tunakuwa na wivu. Sasa Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kanisa lake alilolichagua linapoacha sheria zake, linapoacha maagizo yake, Mungu anasikia wivu. Wivu. Ndio maana analitamka kabisa, wewe mwanamke ni kahaba. Umeniacha mimi, umeanza kwenda na wanaume wengine, wewe hufai, malaya mkubwa we. Kuna matusi watu wanapoachana. Hey. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji mkubwa wenye ufalme. Sikiliza sasa. Tena yule ni kanisa, lakini pia ni mji.
Pia ni mji mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Wenye ufalme, sikiliza, huo mji wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Hapa hapo iache 18. Sasa hapa unaona hii picha kama tunavyoiangalia. Huyu ndiye mwanamke ambaye Biblia inamtaja kama mwanamke kahaba. Ameshika kikombe chake, amemkalia mnyama. Mnyama huyu hapa mwenye vichwa 10 na pembe 7, mnyama wa kutisha. Danieli katika kitabu cha Danieli 7 anasema mnyama huyo ni mnyama wa kutisha, ni mnyama wa nne, kwa sababu Danieli aliona wanyama wanaotoka baharini. Wanaotoka baharini. Mnyama wa kwanza kama simba, mnyama wa pili kama dubu, mnyama wa tatu kama chui, mnyama wa nne ni mnyama wa kutisha. Na huyu mnyama amezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 13 pia, mnyama wa kutisha. Sasa katika maandiko Biblia inatuthibitishia kama tulivyosoma huko nyuma, mnyama manake ni utawala. Manake huyu mwanamke, yani hili kanisa, yani huu mji uko unakalia utawala. Unakalia utawala. Na utawala huu tunaozungumza ni utawala wa kisiasa. Utawala wa kisiasa. Kumbe hili kanisa lina nguvu za kisiasa. Lina nguvu za kisiasa. Na kwa sababu Biblia inasema na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kumbe mji huu uko ndani ya ufalme. Japokuwa wenyewe ni mji unaojitegemea kisiasa, lakini pia uko ndani ya nchi nyingine yenye ufalme. Yenye ufalme. Ndugu zangu wapendwa, kama mnavyojua hizi pembe na hivi vichwa ni tawala za Ulaya. Manake ili kanisa pamoja na hao wanyama ambao ni tawala mbalimbali za Ulaya, kumbe kanisa hili au mji huu uko ndani ya nchi za Ulaya. Uko ndani za nchi za Ulaya. Lakini chimbuko kubwa la mataifa ya Ulaya yametokana na msambaratiko uliokuwepo katika nchi ya Roma. Italy, nchi ya Roma. Haleluya! Haleluya! Roma ambayo ilikuwa ni taifa kubwa lililotawala dunia kama utawala wa nne, ulipokuwa ukianguka, yani mataifa ya Uarabu, mataifa mbalimbali ya Tunisia yalivyokuwa akishambulia Roma, ikaishiwa nguvu, ikaishiwa nguvu. Badala yake utawala ule wa Roma kama Roma serikali ikakabidhi utawala wake kwenye kanisa. Utawala wa kanisa. Mwaka 1929 Mussolini aliyekuwa mtawala wa Italy akatangaza kwamba Vatican itakuwa ni nchi yenye kujitegemea. Vatican ambao ni mji, ambao ni nchi, itakuwa inajitegemea kisiasa. Mussolini huyo. Maana yake masuala yote ya dini, masuala yote ya siasa, basi Vatican itabeba. Kumbe Vatican ni mji ambao uko ndani ya Roma. Tena ina ufalme wake na utawala wake na kiongozi wake na mamlaka yake na pesa zake na jeshi lake na kila kitu inajitegemea. Lakini unapoangalia Vatican ni mji. Ni mji. Lakini Una nguvu ya kisiasa, pia una nguvu ya kidini. Haleluya, haleluya! Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu wapendwa. Haya yatusaidie, yatusaidie ili sisi sote tuweze kunyosha mapito yetu. Utawala kama utawala hauna shida. Mtu kama mtu hakuna shida. Lakini tunapoingilia sheria ya Mungu, tunapoingilia maagizo ya Mungu na neno lake, hapo ndipo tunaingia katika hatari ya kuhesabiwa kama sisi kahaba. Tunapoacha sheria za Mungu, tunapoacha maagizo ya Mungu, tunapoacha neno la Mungu, tunagusa mboni ya jicho la Mungu. Sheria zake Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake tunapaswa kuziheshimu sana sana. Haleluya! Kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu jamani. Yeye ndiye baba yetu. Yeye ndiye mfalme wetu. Yeye ndiye aliyetuweka katika dunia hii, na yeye anataka dunia hii itawaliwe kwa sheria zake Mungu, kwa sheria zake ambazo Baba wa mbinguni kwa hekima yake ya ajabu, kwa uwezo wake wa ajabu aliziandika amri 10 katika mawe. Ni nani mimi, ni nani wewe ukazitengua sheria za Mungu, ukaziharibu na kuzikanyaga sheria za Mungu, ukazichafua? Unajua ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie sabato ya Mungu ndiyo inampa Mungu sifa, kwamba Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndiye anayestahili kupewa heshima kubwa kuliko mtu awaye yote. Na yeye anasema hii ni sabato yangu. Katika kitabu cha Isaya 58:13 anasema kwamba ziheshimuni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi. Msijitafutie maneno yenu wenyewe. Sabato ya Mungu ni yenye heshima kwa sababu inampa Mungu sifa. Na ndiyo maana joka shetani ametumia mnyama kuibadilisha amri ya Mungu hiyo, akaikanyaga chini. Manake dharau kubwa mbele za Mungu, maana yake ni matukano makubwa mbele za Mungu. Mungu wetu anataka heshima. Ni kiongozi gani hatakiwi kupewa heshima? Kiongozi gani? Je, Mungu aliyewaumba wafalme, aliyewaweka maraisi na mawaziri na watu wote, je, Mungu huyu si ndiye anayestahili heshima kubwa kuliko wote? Sasa sisi ndugu zangu wapendwa, wanadamu tumefika mahala tumetangua sheria ya Mungu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mnyama akasema hapana, ikumbuke siku ya kwanza ya juma. Ikumbuke siku ya kwanza ya juma, Sunday. Akasema hivyo. Sasa tumfuate nani? Tumfuate Konstantino au tumfuate Mungu? Tumfuate Konstantino mzungu, sasa ni marehemu, tumfuate huyo au tumfuate Mungu? Haleluya! Haleluya! Tumfuate Mungu wetu, haleluya, ambaye yeye hafi, yeye yupo milele zote na anatupenda sana. Haleluya! Haleluya! Kwa kweli Mungu anatupenda sana. Unajua mimi nikianza kufikiria nasema, hey, Mungu kweli anatupenda sana. Aliniwekea manyonyo kwa mama. Nikanyonya, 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 nikanyonya kwa mama yangu. Yaani nikiangalia watoto wanavyonyonya manyonyo kwa mama zao, yani nakumbuka mimi nilivyonyonya kwa mama yangu. Alafu yani naona kama mama wa pekee sana. Mungu ndiye aliyeweka manyonyo jamani kwa mama ili si tuweze kunyonya. Ndio maana tuko hivi. Ndio maana tunatembea. Ndio maana ni mawaziri sisi. Ndio maana sisi ni walimu. Ndio maana sisi ni madaktari. Sisi ndio wataalamu, mainjinia.
Lakini ni kwa sababu Mungu aliweka manyonyo kwa mama tukanyonya. Haleluya! Haleluya! Huyu Mungu anastahili heshima kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu huyu anastahili heshima sana sana. Na bado ametuandalia mambo mazuri kama Biblia inavyosema, ametuandalia mambo mazuri. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, haya ni mafundisho tu. Haya ni mafundisho tu. Tunapoacha, ndugu zangu wapendwa, tunapoacha sheria za Mungu, neno lake Mungu, tunapoacha sheria zake Mungu, ndipo tunaingia, tunafananishwa na mwanamke malaya. Tunafananishwa na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba. Tunapomwacha Mungu na sheria zake na amri zake. Ndio maana kanisa linapoacha neno la Mungu na au amri zake Mungu, kwa sababu tunaposema neno la Mungu, msingi wa neno la Mungu katika Biblia ni amri 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Haleluya! Haleluya! Kumbe kanisa linapoacha neno la Mungu na amri zake, linageuka kuwa kahaba. Linageuka kuwa kahaba. Katika kitabu cha Yeremia 2 mstari wa 19 hadi 21 inasema hivi: uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana. Yaani kanisa lilipoanzishwa na Mungu lilikuwa jema. Kanisa lilipoanzishwa na Mungu lilikuwa jema, lilianzishwa na Kristo mwenyewe na mitume, lilikuwa ni jema. Ndio maana hapa anasema nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Machoni pangu. Kanisa limegeuka sasa, limekuwa mzabibu mwitu. Kwa sababu gani? Limeacha maagizo ya Mungu. Ndio maana katika Kumbukumbu ya Torati 31 mstari wa 16, Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililolifanya nao. Mungu anasikitika, anasema we Musa utalala na baba zako, lakini hawa watu wataniasi mimi. Mimi nimewapa sabato zangu, wataanzisha siku ya jua ambayo mimi sikuiweka. Wataingiza masanamu ndani ya kanisa langu. Wataabudu miungu mingine. Wataombea watu waliokufa. Unajua ndugu zangu, dunia imekwenda mbali sana. Mungu alivyosema watafanya mambo ambayo hayamo katika Biblia. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake. Na anasema naye atawadhoofisha watakatifu wake, atabadili majira na sheria ya Mungu. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Sasa wapendwa mnaonisikiliza, kanisa unapoona linaabudu masanamu na kuinamia, hatari. Hatari. Lakini injili ya milele imeletwa kutuokoa jamani. Kutuokoa. Kutuokoa. Pigeni mawe jamani, pigeni mawe ili ubaki ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Kanisa Mungu amelichagua liwe kanisa lenye kubeba habari njema kwa ulimwengu. Sasa tunapogundua hila za shetani, ni mahala ambapo tunatakiwa tunyenyekee na kusema tunakushukuru Baba wa mbinguni kutufunulia mambo makuu kabla mambo hayajaharibika. Kabla mambo hayajaharibika. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Alimtuma Yona kwenda Ninawi kuonya mji wa Ninawi. Watu wa Ninawi walikuwa wanyenyekevu sana, kuanzia mfalme mpaka mtu wa chini. Walinyenyekea wakasema, ujumbe huu ni wa kweli. Sisi ni wabaya, sisi ni waovu, tunaabudu miungu mingine, tunachonga sanamu, tumevunja sabato ya Mungu. Sisi ni wabaya sana, tunaeneza, tunafanya ushoga, tunafanya mambo maovu katika nchi hii, tunaua, tunazini, tunafanya maovu makubwa sana, waongo sisi. Kweli kabisa. Wakatubu, wakavaa magunia. Wakavaa magunia. Mungu aliyetayarisha malaika kuchoma kabisa mji wa Ninawi, kwa sababu ya kunyenyekea, watu wa Ninawi wakaokolewa. Haleluya! Watu wa Ninawi wakaokolewa. Neno la Mungu linapokuja kwetu, ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linapokuja kwetu, tukubali kunyenyekea, tusikasirike, bali tuseme kwamba haya ni ya kweli, kwa sababu yameandikwa katika Biblia, kwa sababu ni maagizo ya Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu, ni amri zake, haya ni ya kweli, tuyafuate. Mungu wetu anasamehe. Mungu wetu anarehemu. Mungu wetu anaokoa. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema huko mbinguni watawatangulia wale tuliokuwa tukiona makahaba, watu wabaya, majambazi, wauaji, watu waliovunja sheria za Mungu. Walipofika wakatubu, wakamwomba Mungu. Mungu akafulisha, akaleta Roho yake Mtakatifu, akaingia ndani yao, wakabadilika kabisa, wakawa watu wema. Na hata walipomaliza maisha yao duniani walimaliza vizuri. Haleluya! Ni heri tuanze vibaya tukamaliza vizuri. Bwana asifiwe sana. Na hilo ndio kusudi la Mungu, ni kusudi la Mungu. Hata Babeli imeanza vibaya, endapo itanyenyekea na kumwamini Mungu na kufuata sheria zake na kutupilia mbali masanamu yake na kutupilia mbali misa zote za wafu na kila kitu ambacho hakiendani na neno la Mungu, wakafuata Biblia, kwa sababu Biblia ni sauti ya Mungu, Biblia ni pumzi ya neno la Mungu. Wakafuata hivyo. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie ndani ya Babeli watu wataokolewa maelfu elfu. Haleluya! Haleluya! Ndio maana ndani ya Babeli kuna watu wake. Mungu anasema tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zao, kwa maana dhambi za Babeli zimefika mpaka mbinguni. Kumbe kuna watu ndani ya Babeli Mungu anaonea jicho la wivu, anawavuta. Haleluya! Anawavuta ili waweze kuokolewa na kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, anguko la Babeli litatokea kwa namna hii. Litatokea kwa namna hii. Anasema hivi katika Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema baada hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Na sasa kitabu cha Yeremia 51 anasema, naye Yeremia akaandika katika kitabu habari za mabaya yatakayoupata Babeli, maneno hayo yote yaliyoandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote, Ukaseme, e Bwana umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungua, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati, mto ulio katikati ya Babeli. Anasema nawe utasema hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote nitakayoleta juu yako, nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hata hapo. Haleluya! Kumbe mji wa Babeli na Biblia inasema utaanguka. Utaanguka. Tutaangalia huko mbele utaangukaje. Yeremia 51:29 anasema nayo nchi yatetemeka, nayo ina utungu, maana makusudi ya Bwana juu ya Babeli yasimama kuifanya nchi ya Babeli ukiwa, isikaliwe na mtu. Mashujaa wa Babeli, wasomi hao, wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao, ushujaa wao umewapungukia, wamekuwa kama wanawake, makao yake yameteketea, makomeo yake yamevunjika. Tarishi mmoja anapiga mbio kumlaki mwingine, na mjumbe mmoja anapiga mbio kumlaki mwenziwe, ili kumpasha habari mfalme wa Babeli ya kuwa mji wake umetwaliwa kila upande, navyo vivuko vimeshambuliwa, nayo makanganga yametia moto, nao watu wa vita wameingiwa hofu. Ndugu zangu wapendwa, Babeli itaanguka kwa neno la Mungu. Haleluya! Babeli itaanguka kwa neno la Mungu. Katika Zaburi 33 mstari wa 6 anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote, kwa pumzi ya kinywa chake. Wapendwa mnaonisikiliza, watazamaji wangu, muda umekwenda. Muda umekwenda, naomba tusimame. Wangapi wanasema Bwana nisaidie nipate kujiponya katika Babeli? Haleluya! Haleluya! Tutamalizia somo hili. Tutamalizia somo hili. Haleluya! Tutamalizia somo hili tunapoanza somo lingine. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tuweze kuomba, kwa sababu Mungu ametufunulia mambo makubwa sana. Wakati mwingine yanaweza kuwa ni mageni machoni petu, lakini Roho Mtakatifu awe msaada wetu. Haleluya. Haleluya. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, utukuzwe Baba, utukuzwe Mfalme. Tunakushukuru kwa sababu umetufunulia mambo makubwa haya. Baba, tunasema asante sana na tunakuomba kwa neema ya pekee tuokoe sisi sote. Baba, tumeanguka na kuzivunja sheria zako. Sisi Baba kama Babeli tumekuasi wewe. Tunakuomba Mungu wetu kwa huruma zako Baba, tupatie moyo wa utii wa sheria na maagizo yako na kwenda katika neno lako. Roho huyo Mtakatifu anapokaa ndani yetu, tupate akili njema, tupate hekima na busara. Baba Mungu wa rehema, ondoa roho mbaya ambayo adui anaileta ili tuendelee kuwa wakaidi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Asante sana.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hivyo ndivyo mwinjilisti Andrew Chikwanda ambavyo anahitimisha somo la siku ya leo, anguko la Babeli sehemu ya 6. Tumeambiwa tawala zote zilizopo hazina tatizo lolote isipokuwa ni pale tu ambapo zinaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Nami kwa kuhitimisha siku ya leo nitakwenda kusoma jumbe chache ambazo wewe mtazamaji umepata kututumia. Huyu anaitwa Raheli kutoka Shinyanga Mhunze, anasema tunaendelea kubarikiwa kwa mahubiri. Lucas kutoka Shanga Mugoma Ngara anasema nawapata vizuri. Emmanuel anasema shalom mwinjilisti, Mimi niko Moshi, Kilimanjaro, nabarikiwa sana na mafundisho yako. Mungu akubariki. Irene Kajiru anasema nabarikiwa na vipindi vyenu na Bwana awabariki. Anthony, unaweza kuwakumbusha watazamaji namba ya kutuma jumbe hizi?
Na kwa wasahau, mpenzi mtazamaji wetu popote ulipo, tukumbushe kwamba unaweza ukaungana nasi kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0628555097.
Na vipindi vyetu vinarushwa moja kwa moja kutoka Star TV kwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Hizi ni siku tatu za mbaraka. Usikose kuendelea kutufuatilia. Nasi tunasema hatuna la ziada. Ulikuwa pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Kwa heri.
Anthony Miago.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.